This is a story of when I dated a drug dealer. Yeah, fasten your seatbelt, buckle up, sit, and listen. This is my story so it can maybe encourage someone who feels stuck in a situation that they feel helpless. Maybe someone who is also looking up to other people and thinking, oh my God, they have such a great life. Nini, nini. You don't know what people are doing out here. Okay? So this story goes back to 2000, 2000, 2001, early 2001. So I landed in the States around in September of 2000. And I think ni 2001 nilimeet Chali. I think hii story itakuwa part 1, part 2, sijui part ngapi. Roho tu imenishika, naona niwape story, okay? Na ndio hii nywele yangu, wale walikuwa wanauliza nywele ulifanya nini? Nilikuwa nimeshuka matuta. Okay? But that's my hair. So I get to the States, I'm 18 years old, and it's a fast life, a life that I have never even thought of. You know, in Kenya or in an African setting, we don't give our kids, maybe lately tumeanza kidogo, but hatuko tunapatia watoto nini, like real responsibilities, and a chance for them to make their own decisions, okay? I say that because when I got to America, I found out that, I quickly found out, oh, that kind of looks good. I quickly came to find out that in some states, at the age of 16, you can get a driver license, meaning you can own a car at the age of 16. Okay? You know, at the age of 16, you can own a car.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
What do you need?
Ready, 1, 2, 3. Scoop.
Sasa wewe umekuja kukatia story. Anyway, tunaendelea. You know, you find out that at the age of 16, a kid is balancing their own checks. Anajua do yenye ako nayo. Because hiyo gari amenunua, asifikirie ati baba yake ndio atakuwa anamwekea petrol. Uh-uh. So ukilipwa hiyo check, because your parents signed for you to be able to work. You know, after shule, maybe una work kwa shule, unaoshanga vyombo ama whatever, unafanya kwa library. Unapata kado ndio upate za petrol, za kwenda movies na mabe. Hata sijui nilikuwa wapi. But anyway, you find that these kids at a very young age, they have real life responsibilities. Ukilipwa check yako, ukisikia utaenda ukule zote, ama ununue sijui viatu, Nikes, Jordans, whatever. It's up to you, kwa sababu hautaitisha baba yako pesa ya petrol ya gari. So you need to learn how to balance your checks at a very young age. Ama uchemshe uji, weke gari ikunywe uji ndio uendeshe. So with that came some insecurities because some things I didn't understand. Also, I'm looking at myself like, well, me, I'm a kid and I'm 18 at that point. This is a 16-year-old who is driving. But mi bado najiona mi ni mtoto. Because huku Kenya tumezoeshwa kila kitu unapewangwa tu. Ukitaka kitu unapewa. Ukitaka anything kupewa, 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 kupewa. Na kutritiwa kama mtoto. We. Anyway, nikaanza kuendesha, nikalearn kudrive, nikaanza kuendesha gari. Na nikaanza kwenda to job job na nikaenda shughuli zangu. I also used to go to the gym. I've always liked to work out. So anyway, I remember one time I was working out. No, before I started working out, this is a karma situation now. Uone vile itacheza, ndio avoid hii maneno. Nikameet Charlie, we fell in love. Ni Mwafrika. Sweet guy. He's a good man. Actually, we're still friends even today. And hakuwa na pesa mingi zile ningetaka. Mimi nilikuwa nataka tu nafikiria America nikiingia nikifanya dola zinatetemeka hivi zinaanguka. Not knowing you have to work. Hey! America utaja patana mtu akununulie chai bure ama akupee sijui $5 ni pesa macho. Za macho utolewe wapi? Na nani? Saa hiyo. Hui, kai. Si kaa hii Kenya unalipa msee afanye job na bado anataka umnunulie chai na umbembeleze afanye ile kazi umemlipa kufanya. Anyway, that's a story of another day. So this guy was like, you know what? He's not Angushi pesa vile na inafaa. Ah, nikaona ananibo. So shetani na yeye ni nani? Akasema, oh, you want somebody with money. Money tu ndio unataka. Pesa tu, Shiko ndio, no sio wewe rireria. Pesa. Pesa tu ndio unataka. I'll give you a man with money. Brought me a man. Kumbe he was a drug dealer. I came to realize later. Alafu he was also a psychopath. He was psychotic. He was crazy. You know? And he was so insecure. He would buy me clothes and stuff, but anazieka ati kwake na I can only nivae tu kwake ama kama tunaenda na yeye, nikirudi nazitoa. Kama mi naenda kwetu ama kwangu. Actually that time I used to live with my mom. Excuse me. So hizo nguo zenye amenibaia ni za kuvaa kaa tuko na yeye peke yake. Nikirudi kwetu naziacha kwake. Ushaisikia craziness kama hiyo? Alikuwa anataka vidole zangu. Guy, aki, by the way, this is how brainwashing starts, my friend, my friend. That's why I don't laugh at anyone who is in a situation, because it can happen to anyone. Umesikia mimi I'm a naive girl from Kenya, nataka kufurahisha huyu jamaa, ni wale wa kukiskis hata huku vidole za miguu, hujaiona hivyo, unasema hey, hivi ndio I guess maisha inakuaga America. We? Chali alikuwa anataka vidole zangu zikuwe either it's all red ama ziko na French, ziko kale ka line tu ka white kana kuanga hapa French tip. Hey, nikasema okay, hii ni maisha. Do you know even after we separated and went our different ways, when we broke up, I was still stuck and always wanted to do my nails red and French tip because that's the only thing that was approved and that was the only thing that was allowed and that was beautiful. And I thought it was beautiful. Guys, siku hizi ukiona nimepaka orange, black, achana na mimi. Nimepona. So for young girls, what I'm trying to say is have integrity, know who you are, know what your core values are, know who you are in God, because you are perfectly and wonderfully made, and know your values and stand strong by them. Na ukipatana na msee na kama azingiani hivi, achana na yeye. Hata kama ako na gari, ako na jumbo jet, ako na nini. At the end of the day, you will lose yourself and you won't be happy. This person mostly you don't even have chemistry with because they don't understand you. You don't have the same likes and wants. Unaona? So, achana tu nayo. Achana nayo tu mapema mapema ndio best. Because Uchali, later on, I had to get a restraining order against him when he started telling me about who he really was and what he does. And then when I separated from him, he would come to my neighborhood, anaona mali nimepark gari yangu, akatoboa miguu za gari yangu zote. Naenda kuingia dinga, niende job, unapata gari yako yote imekaa hivi chini. Shoo. Sema na gari yangu iko down. Kuangalia miguu zote hazina pumzi. Guy, ni kuitana, zinachenchiwa 2 weeks. Anarudi tena, anatoboa tena zote. Anakuja huko kwetu na unajua huko huwashangi takataka. Niliwaambia story ya kuwasha taka, kufagia na kuwasha takataka is a no no. Anaasha takataka kwa mbolea alafu ananiachia note hapo kwa gari ati you are messing with the wrong one. But ilifika mahali nikasema, you know what? I'd rather die than spend another day with this fool. Because first of all he was a coward. But it was just a wrong situation and it came out of greed for money. Yes, I wanted that fast life. I wanted first class everything. And he came into my life. He came into my life, but at what cost? Imani ni muhimu kuliko pesa. Acha niwaambie. So don't laugh at people who seem to be brainwashed or that are suffering. This can happen to anyone. Pray for them, give them grace. No, let them know they have a safe space to come to, and then help them create an exit strategy. Usitoke tu hivi kigafla. Kwa hiyo wangu nasikia ni wazimu huyo, ni wale alikuwa na binduki kila mahali anaweza kuja kushoot. So anyway, ni story time. I hope that has encouraged someone. Just be true to yourself at whatever cost. Imagine, just be true to yourself. And that's coming now from a 41-year-old person. Huh? At 18, haungeniambia kitu, but soma na yangu. Don't go through the same hell, okay?